Well, ni takriban miaka 2 sasa imepita baada ya Lulu Diva kumpoteza mama yake hapa duniani. Of course, tunafahamu ukaribu ambao Lulu Diva alikuwa nao na mama yake, na tunafahamu ilimchukua wakati mwingi sana Lulu Diva imradi kurudi katika condition yake ya kawaida. Tunafahamu videos, pictures za Lulu Diva kipindi kile ambacho mamake yuko katika uhai wake, alivyokuwa akimposti akionyesha jinsi gani anampenda na ishi nyingine kama hizo. Sasa siku ya jana ni siku ambaye mamake Lulu Diva alifikisha miaka 2 tangia aondoke hapa duniani, na Lulu Diva aliamua of course kumfanyia dua. Tunajua katika dini ya Kiislamu kila inapotimiza mwaka au zile sikukuu za Eid tunatakiwa kuwafanyia dua wale watu ambao wametangulia mbele za haki. Sasa jana ilikuwa ni siku ambaye Lulu Diva alimfanyia dua mama yake, na kupitia katika akaunti yake ya Instagram Lulu Diva alishare na sisi jinsi alivyokuwa amemkumbuka mama yake na alivyomfanyia dua na kila kitu, na jinsi anavyomshukuru Mwenyezi Mungu pia katika kila kitu ambacho amekuwa akiendelea kumtendea katika maisha yake. Sasa Lulu Diva aliposti hiyo video hapo ikimuonyesha yuko makaburini akifanya usafi, lakini pia amemuonyesha hapo wakati amekaa amepiga magoti akimwombea mamake dua, na aliandika hivi: Alhamdulillah, alhamdulillah, namshukuru Allah kwa kila jambo katika maisha yangu. Jana haikuwa siku nzuri, bali ilikuwa ni siku ya kumbukizi tangu mama yangu atoke duniani. Mama yangu nammisi sana, ameniachia pengo ambalo sioni wa kuliziba hadi leo. Allah nakuomba endelea kunipa subra na mama yangu umuondelee adhabu ya kaburi. Ni miaka 2 sasa bila wewe mama, nina imani inshallah tutaonana tena. Moyo wangu haujapoa na sioni pakupoa Mama Lulu. Inshallah Allah awarehemu wazazi wote waliotangulia mbele za haki. Sio, unaendelea. So huo ni ujumbe wa Lulu Diva ambaye alimwandikia mama yake kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Tunaona mastaa mbalimbali akiwepo Mimi Mars, Mina Ali pamoja na baadhi ya mashabiki zake wakimuombea aendelee kuwa imara na vitu vingine kama hivyo. So hebu tuambie hapo chini kwenye comments, una lolote la kumwambia Lulu Diva sio kupoteza mtu wa karibu kama jinsi Lulu alivyompoteza mama yake? Tuambie chochote tu na lolote la kumfariji Lulu Diva sasa hivi hapo sehemu ya comment. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz, lakini hii pia ni B Plus Trending.